Nawaomba sana, hili hatulifanyi kwa ajili ya ubingwa wa 2022. The matter of time, tunasubiri only one month, labda na wiki zake mbili tu. Mzee Mguto atatuandikia barua nzuri yenye maneno machache, wapi tuwakabidhi kombe lenu. Hata saini yeye, hata mwachia Almas Kasongo. Kwa hiyo hiyo ni no doubt tutachukua ubingwa, utashinda, no doubt.
Bwana Yanga kupitia kwa msemaji Haji Sunday Manara kwamba ubingwa it's a matter of time.
Yeah.
Mwezi mmoja na nusu tu wataandikiwa barua ile, mnataka mpelekee wapi taji lenu? Nyie ndo mabingwa watetezi.
Tusubiri huo mwezi mmoja na nusu aliosema, alafu ndo tutakuwa na kwenye position nzuri ya kusema kipi ni kipi.
Mko busy sana mambo ya kimataifa mpaka huku nyumbani kidogo mnachukulia poa, mambo mazito haya.
Mmesahau.
Hatuchukulii poa. Unajua ligi ya ndani ama ligi za ndani ni tiketi
Ndio.
kutafuta kuelekea huko mbele zaidi. Sasa ushawahi kuona mtu ambaye anapata tiketi alafu anaanza kufurahia, yani ndo kamaliza? Maanake kuna shida mahala. Kwa hiyo sisi ligi za ndani ni tiketi ya kuelekea huko ambako tunapakusudia zaidi. Kwa hiyo
Ligi za ndani ni tiketi za kuelekea huko ambapo mnapataka.
ni tiketi. Yes. Yani mfano mdogo ni kwamba
Basi tutarejea katika mfano huo, hakuna tabu.
Nani?
Pia.
Kwenye swala la ubingwa. Yeah, kwa tusubiri hiyo matter of time, tutajua baada ya mwezi mmoja na wiki kadhaa tutakuwa kwenye position ya kusema kitu gani ni kitu gani, lakini yote kwa yote ambaye atachukua ubingwa msimu huu atakuwa amestahili kwa sababu amepambana kufikia hapo.
Mi bwana hii clip
Lakini lengo kubwa ni kwamba lengo ni kwamba ubingwa usiwe ndio maximum climate ya timu, hasa timu kubwa. Yani ubingwa uwe yani mfano Geita Gold akichukua ubingwa akafurahi mpaka mwisho, it's fine kwa sababu ndio malengo yake ya kwanza. Ihefu akichukua ubingwa au Namungo akichukua ubingwa, lakini kwa Yanga akishachukua ubingwa unaanza mipango sasa ya kimataifa, kwa sababu miaka 87 huna chochote Afrika, kuna kazi kubwa unatakiwa ufanye.
Fanye.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba atakayechukua ubingwa msimu huu amestahili, lakini asitumie muda mwingi kusherehekea, atumie muda mwingi sasa kuanza kujiandaa kwenye next step ambao Simba tayari ndo tunaishi huko.
Ndio.
Mimi hii clip nataka iunganishwe hii. Yani atukekate clip iunganishe yangu na Ahmed hapa.
Okay.
Kwanza nimpongeze, anakupiga sana mwingi.
Asante sana.
Ndugu yangu hongera sana kwa sababu watu wengi walijaribiwa pale. T-shirt ikawa kubwa. Yani walikuwa pensi ya Pepe Kalle afu viuno vyao ni vyembamba.
Ndio.
Lakini wewe umekuja so at least yani umeweza.
Asante sana.
Umeweza sana ndugu yangu, na sio mpaka ufe. Unajua bongo unajua mpaka mtu afe. Ndio nakala kubwa kwa Ahmed marehemu. Sio mpaka ataona wapi mtu kwa makaburini.
Asomi tena.
Hapa hapa mwambie ukweli, yani umeweza sana, umeweza. Yani na ukiona mpaka mtu anakufuata uliko, unajua ogopa unakizungumza afu na mtu anamuingia, ujue umeweza. Yes, ila hiyo ubingwa hii limenitia mashaka kama mimi nikiwa mshabiki wa mnyama.
Lomo kwa mshabiki wa mnyama kama.
Limenitia mashaka, mimi si mshabiki wa mnyama. Mashaka gani? Kwa sababu kuna siku alikuja msemaji wetu hapa bwana Ahmed hapa, alituambia watu hawa kazi yao ni kuongoza ligi, sisi tunachukua ubingwa. Lakini leo kaongea kwa fasaha ni kwamba atakayechukua ubingwa
Kwa yeyote atakayechukua kiupole.
Sijalaza kichwa hivyo.
jamani, ikipi katwe.
Sijalaza kichwa hivyo.
Allah, jamani.
Nimesema atakayechukua ubingwa amestahili.
Naam, na kweli kwa kweli. Kweli.
Anaweza kawa yoyote. Hata sisi.
Sasa mimi, unajua mimi na kumbukumbu wewe. Na kumbukumbu, unajua msemaji amekuja hapo sio kwanza.
Ndio, ndio.
Alikuwa na confidence.
Namnukuu. Ni kawaida yao kuongoza ligi, sisi huwa tunachukua ubingwa.
Ndio.
Ukifika mwezi wa 5 tuulizane maswali, nani bingwa?
Na huu ni wanne.
Wanne huu bado watano.
Lakini hii ya leo umeiona, lakini mimi sio mnafiki.
Yoyote.
Unajua mimi sio mnafiki Ahmed, unajua nakukubali.
Ni kweli. Ni kweli.
Ani atachukua ubingwa. Jamani, mmeelewa nini mnyama mwenzangu?
Hiyo ndio ulokuja nayo leo.
Hii hapana, ile yake hiyo.
Sawa.
Bwana.
Kuna mdere mtu yuko hapa hapa. Hatari sana.
Labda tuseme kitu kimoja kabla ya kwenda hapo. Gap ni kubwa la points 10.
Ndio.
Kiuhalisia when you talk about football, gap ni kubwa. Na Huyu ambaye unashindana naye hana vitu vingi ambavyo anahangaika navyo, amejikita kwenye kitu kimoja tu ambacho anahangaika nacho.
Sahihi.
Ukiachilia mbali hii mechi ambayo mfano imewekwa hapa ya Namungo, lakini kabla hiyo fixture mpya alikuwa anakaa siku 20 pasina kucheza mchezo wowote.
Kweli.
Wakati huo Simba ana michezo miwili tena nyumbani na ugenini Afrika Kusini.
Kweli. Ugenini.
Kwa hiyo huyu mwenye gap la points 10 bado anakuwa na muda mwingi wa kukaa, wa kujipanga na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hii tuseme kwamba inatoa 50-50 ya ubingwa. Ukitazama ingekuwa gap maybe labda point 3 ningesema sisi tutazana yani vyovyote wapi, lakini kwa points 10 na hali ya
Tunakufa naye. Na pia
Kiuhalisia.
ushindani
Ah.
sio alioshindana.
unavyotazama na ukitazama na Simba majukumu yanazidi kuwa mengi, kwa sababu kadri stage unaovuka mambo yanazidi kuwa magumu na akili inahamia huko, unajua kwa sasa hivi unaifikiria zaidi robo finali, unamng'oa Orlando.
Sahihi.
Ukifika nusu finali, can you imagine akili inahamia vipi kwenye hiyo michuano, bado nusu finali.
Kuna manga pale.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ubingwa ni 50-50.
Na kingine pia Ahmed, kama hamjamuelewa katika ugumu hapo, ukiacha lile gepo pia na mpinzani kutokuwa na shughuli nyingi, lakini pia umesahau charity. Come on.
Eh?
Ana charity nyingi sana mpinzani naye.
Eh? Ah, we rudi hapa wewe.
Wewe una kimeo.
Momo wewe. Kasema shati, kasema charity.
Charity.
Charity ambazo Manara katoka kuzipiga vita hapo.
Charity hizi.
Tunasema ni football zaidi. Nafikiri ile kozi ile aliyochukua TFF pia imemsaidia. Huwa anarudia sana mara nyingi kusema hilo jambo. Kuna mahala tutajibizana kwenye viunga vyetu vya kahawa, kutunishiana misuli, alafu kuna muda lazima tuongee football kweli. Na nashukuru amesema kwenye football hakuna jambo ambalo haliwezekani, ndio maana amesema 50-50. Kuna ugumu, haiwezekani haipo, ugumu upo, na point 10 ni nyingi, and make no mistake, ni nyingi.
Ndio. Yes.
Yani point 10 tunasema habari ya mmoja apoteze mechi 4, wewe ushinde 4 mfululizo wakati anazipoteza. Kwa hiyo na uhalisia lazima uingie hapo hapo ndani. Ingekuwa labda issue ya point 3, watu saizi wangekuwa, nafikiri hata wenyewe wanaongoza ligi wangekuwa mguu ndani mguu nje.
Naam.
Sasa hivi confidence iko juu sana. Now imagine wana mechi tena hapo tarehe 23. Wakiipiga hiyo ndio unajua, oh, sasa yani ndio unaandika kabisa game over kabisa kabisa.
Sawa sawa. Bwana Ahmed Ally, tumalize.